Kupitia mradi mwingine, mradi wa SEQUIP aliyoubuni yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, anaofadhili yeye mwenyewe kupitia fedha mbalimbali, serikali imetenga kutumia takriban trilioni 1.2, trilioni 1.2 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya sekondari kwa miaka mitano kama ambavyo nimetangulia kusema, kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Kupitia mradi huu, jumla ya shule mpya za sekondari 1000 za kata na shule za sekondari 26 za mikoa za wasichana zitajengwa. Hadi sasa shule 26 za wasichana za mikoa na shule 443 za kata zimejengwa na zimepangiwa kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2024. Serikali imeendelea kutoa fedha za ruzuku ya elimu bila ada kwa shule zote za msingi na shule za sekondari kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 33.3 kila mwezi kimetolewa. Kwa hiyo shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua yeye mwenyewe kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu bure kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Na serikali inatumia takriban bilioni 33.3 kila mwezi kwa ajili ya ufadhili wa elimu bila ada. Eneo lingine, serikali imeendelea kuajiri walimu ambapo mwaka 2022 2023 jumla ya walimu 13,130 waliajiriwa na kupangiwa katika maeneo mbalimbali yenye upungufu wa walimu. Lakini natambua kwamba kwa mwezi huu Januari na Februari tayari ofisi ya Rais TAMISEMI tunacho kibali cha ajira na tutatangaza hivi punde ajira za walimu. Takriban walimu pamoja na maafisa afya wapatao 20,000, karibu 23,000 wataajiriwa hivi karibuni. Serikali pia imefanikiwa kuwapandisha walimu 227,263 madaraja na kuwalipa walimu wa ajira mpya stahiki zao. Na kwa sasa serikali inaendelea kupitia madaraja na vyeo vya walimu wote waliocheleweshwa kupandishwa madaraja yao ili kuhakikisha kuwa wamewekewa au wamewekwa kwenye madaraja na vyeo vinavyostahili. Kwa hiyo msingi wa TAMISEMI kufanya vizuri hauepukiki, hauepukiki hata kidogo. Ni lazima kila mmoja wetu atambue kwamba wajibu wa kufanya vizuri kwa TAMISEMI ni wa lazima, wala sio kubembelezana, ni wa lazima. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Msingi wa kufanya vizuri TAMISEMI ni wa lazima, na huu simbembelezi mtu, hasa wasaidizi wangu, si wabembelezi. Jambo hili la kufanya vizuri TAMISEMI ni lazima, kwa sababu hii ndio injini, hii ndio injini ya serikali. TAMISEMI ndio injini ya nchi. TAMISEMI ndio wizara ya wananchi. Sizungumzii wananchi wale wengine, mkuu wa mkoa, kwa sababu najua wewe ni mpinzani wa wananchi wengine. Hii ndio nguzo, TAMISEMI ndio nguzo ya taifa letu. Tukifanya vizuri TAMISEMI, wizara nyingine zote zitafanya vizuri, kwa sababu msingi wa wizara zote unategemea TAMISEMI. Karibu wizara zote unategemea TAMISEMI, na wizara nyingi zinachuma kupitia TAMISEMI, watumishi wake wapo chini ya TAMISEMI. Kama nilivyosema, asilimia 76 ya watumishi wa umma wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo swala la kufanya vizuri TAMISEMI ni la lazima, na hili simbembelezi mtu, nawaambia wazi kabisa. Na yule ambaye ataona yeye anajivutafuta, huyo sita sita kumchukulia hatua. Na hii nimelisema na nitaendelea kuirudia. Kila mmoja lazima abadilike, afanye kazi kwa bidii, na hakuna lugha nyingine ya kubembelezana, ni kufanya kazi kwa bidii. Ni lugha ni moja tu, kufanya kazi kwa bidii.
Kwa mwaka huu sisi tunatarajia kusajili wanafunzi 84,600 wa darasa la kwanza. Mheshimiwa Waziri, idadi hiyo itahitaji jumla ya madarasa 2638 na madawati kama 39,000. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna upungufu wa madarasa kama 1100 na madawati kama 10,200. Tuko kwenye mikakati ya kukabiliana na upungufu huo na shule mpya, nataka kusema mpya kabisa, 18 za msingi zenye jumla ya madarasa 164 zimekamilika kwa mwaka huu na zimeshasajiliwa. Kwa nini nalisema hili Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu wewe unafahamu na wengine waliokuwepo humu wanafahamu Kimbembe ambacho huwa kinatukuta Disemba, katika wakati ambao tunataka kuhangaika sasa kutengeneza madarasa hayo mapya kwa ajili ya watoto hawa wanaokuja. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa kwa miaka 7 sasa. Najua kwamba tunapofika tunaweka target ya kwamba tunataka tujenge madarasa 300, tukipata madarasa 40 mapya ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka nitamke hapa Mheshimiwa Waziri kwamba kwa kipindi hichi haya madarasa tunayosema madarasa mapya ya msingi 168 tumekwenda hatua mbali sana, kwa sababu hiyo ni tafsiri ya madarasa ya boost yenye thamani ya karibu zaidi ya shilingi bilioni 10. Ni jambo ambalo huko nyuma halikuwepo. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.